Ehe, wewe mtoto njoo kwanza. Kwani wewe hujui kusalimia?
Ah, basi dada, shikamoo.
Marahaba. Alafu wewe si ndio uliniambia kama mashoga yangu ndo mume wake sijui kilo nani? Alafu damu wenzake sio wewe?
Mimi.
Wewe mtoto mbona mbea sana wewe? Utapigwa wewe nakwambia wewe.
Mimi nakwambia ukweli dada yangu.
Ukweli kitu gani? Wewe unataka tugombana na shoga yangu si ndiwe? Nyie watoto kama nyie ndio kupigwa mwangalie.
Moyo wangu najua hutarudi tena duniani. Nilitamani muda usimame, dakika zisiwe mwisho wetu, lakini mikono yangu ilikupoteza na machozi yakawa urithi wangu. Kifo, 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 mbona umetwaa?
Sawa basi shemeji, naomba uniache, bado nina majonzi.
Shemeji wewe usijali, sogea huko tukae ila nikuliwaze. Wewe usijali, utapata mwanaume mwingine, usijali wala nini. Basi usilie shemeji, unanitia huzuni na mimi. Nyamaza, wanaume wapo wengi, utapata mwanaume mwingine. Unasikia shemeji?
Itapoa hivyo hivyo, nitajikaza.
Ah, wewe usijali. Mimi naenda kwanza, ndipo hapo naenda kubeti.
Haya, poa.
Na kaa vizuri usije kaanguka wewe.
Katika giza la maisha kuna tumaini linalowaka, sufuria na maajabu.
Wewe kijana vipi? Wewe sasa mbona uniangalia hivyo vipi?
Bro, mimi sijakuangalia bro.
Nakuona kabisa na unanitizama jicho la ubaya kabisa. Vipi mdogo wangu?
Bro, mimi sijakuangalia bwana.
Una shida yote?
Hamna shida.
Wewe kijana, jichunge. Na kuona kabisa kwa macho yangu. Yaani waniangalia jicho la ubaya kabisa. Hau mie nimekukosea wewe mtoto?
Bro, sijakuangalia, mimi nilikuwa naangalia kule, ila sijakuangalia wewe.
Kwa hiyo mimi chizi.
Hamna bro.
Ah, mimi chizi.
Hamna.
Vijana sasa hivi mnajifunza uchawi, mnajifunza ushirikina. Mimi nakuhoji mdogo wangu.
Hamna. Sijakuangalia kwa jicho baya. Ila sijakuangalia.
Ila umeniangalia vipi?
Nimekuangalia kiwema tu yani.
Yaani kiwema, si ndio?
Eh, kiwema kabisa.
Una hakika?
Ndio kabisa.
Ila nikukanye kitu kimoja mdogo wangu. Siku zote mtoto akililia wembe basi lazima umkate.
Mkate.
Sasa wewe ukiendelea kunifuata, kitu utachokuja kukipata katika maisha yako hutokuja kusahau. Nakwambia.
Maana unaniangalia huku unanikoromea, maana mimi sitaki mambo hayo.
Sasa mimi nikwambie kitu mdogo wangu, hilo jicho ulilonitizama kamtizame babayo.
Wewe mzee unaonekana ni mchawi sana wewe mzee.
Mimi ni mchawi?
Wewe mzee mchawi sana, hata wanaume umewaroga wewe, mwingine kiziwi, mwingine gaga. Yaani nyewe mizaa sasa hivi nyewe wachawi sana nyie, mna nyie sijui mpoje nyie.
Mie mchawi haswa?
Wewe mchawi, ndiyo mchawi.
Una uhakika mimi mchawi?
Wewe ni mchawi, unaroga hadi wanao, uchawi aina gani huo?
Nimekuloga wewe?
Wewe ni mchawi,
Ah, nakuuliza nimekuloga wewe?
hujaniroga mimi, ila wewe ni mchawi.
Nimemloga nani niambie?
Mwanao, wanao.
Ushasema mwanangu nina haki ya kufanya hivyo. Haya wewe ya maneno.
Lazima nyuma kwa sababu ule ni binadamu na ukaje kiziwi.
Wewe unajuaje kama mtoto wangu mie ni kiziwi?
Tunamuonaga mtaani.
Wamuonaje?
Eh?
Wewe ndo mchawi mwenyewe.
Hamna, wewe ndo ni mchawi.
Mchawi mwenyewe.
Wewe ni mchawi wewe mzee.
Sikiliza nikwambie kitu, usinijibishe.
Eh.
Mimi wanifahamu vizuri?
Mimi sikufahamu na mimi usikufahamu na wewe unanifahamu vizuri.
Ah, nakuuliza unafahamu vizuri? Kwanza ninapozungumza mie sitake unibiji, yani sitake unijibishe kabisa.
Wewe mzee,
Wewe wanijua mie?
mimi sikujui.
Ila
Ila wewe mzee ni mchawi sana wewe.
sasa nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Kitu usichokijua. Leo usiku uvae chupi ya chuma. Kama hujavaa chupi ya chuma, sikiliza mwanangu, sikiliza, sikiliza.
Wewe lazima
Kama hujavaa chupi ya chuma, basi asubuhi chochote kile unachokiona ujue mie. Nakuoji.
Sawa, sawa, sawa mzee.
Nakuoji.
Sawa, sawa. Ila mimi naye sijui nani kitaja kumtokea sawa. Sasa
Sasa mimi nikwambie kitu. Waje kuona.
utaja kuona.
Wewe si mtoto wa mzee Salim?
Eh.
Waje kuona.
Utaja kuona mimi mzee, wewe
Mtoto una adabu wewe.
utanitafuta, utanitafuta, utanitafuta sawa.
Pumbafu kabisa. Chuba stash.
Sawa, utanitafuta mzee.
Pumbafu. Toka.
Utanitafuta sio uone utanitafuta. Yule nitamkomesha tu mtoto mdogo kama yule. Ndani ananyonya. Yule atanitafuta sana yule. Ya yule.
Cha kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupata matokeo haya na mabondia wote wawili.
Bado.
Tom Rashid bondia mzuri na mimi pia ni bondia mzuri zaidi, na tumeonyesha boxing nzuri siku ya leo. Pia ningependa kuwashukuru watu wangu wa karibu wote Bosoa na fight ilikuonyesha mchezo mzuri, mimi naamini.
Nani? Amili. Amili hapa ticha. Shikamoo ticha.
Baba, karibu.
Ya, asante. Ticha. Mimi nilikuwa naomba bwana unirudishie mazoezini. Nisamehe kwa yote yale yaliyotokea mchana. Kakaangu alikuwa tu ana hasira na masteti yake. Yaani mimi nataka mpira. Lakini wao tu ndio hawataki mimi nicheze mpira ticha.
Lakini kakako sasa amekukataza.
Hapana, yani wao hawataki mimi nicheze mpira lakini mimi naupenda sana mpira. Yaani mimi ticha nataka niwe mtu mkubwa baadaye, yani nataka nicheze mpira na kuahidi yani nitajikakamua mimi ni wenzangu.
Na huwezi kucheza mpira kama familia hawataki.
Mimi ticha mimi naweza nikajipambania mimi mwenyewe, naweza nikacheza mpira na mimi mwenyewe nikajikomboa mwenyewe. Naomba unisaidie ticha, naomba unisajili.
Sasa lakini inaonekana kwamba nyumbani hauna nidhamu.
Hapana, mimi nyumbani nina nidhamu lakini wao wenyewe hawataki mimi nicheze mpira.
Ndio maana wazazi wamekukataza kuja mazoezini.
Hapana, yani mimi mwenyewe nataka, yani mimi mwenyewe nataka, wao watajua wenyewe, ila mimi nataka nicheze mpira, nataka niwe mtu mkubwa sana hapa duniani.
Sawa? Mimi nitakusamehe. Lakini naomba uwe na nidhamu na kuwahi mazoezini kila siku ya mazoezi. Nipo tayari kukusamehe na kesho naomba saa 9 kamili uwe tayari ufike uwanjani, nikukute pale nianze na wewe mazoezi.
Sawa ticha. Sawa, mimi niko tayari kufanya hivyo. Sawa ticha.
Karibu sana.
Asante. Asante.
Unalia nini shoga yangu?
Shoga yangu, kuna mambo mengi yamenikuta.
Mambo gani hayo mpaka unafanya unalia hivi?
Mume wangu amefariki.
Kwani wewe una mume?
Hapana, mpenzi wangu.
Mpenzi wako gani huyo mimi siyomfahamu?
Mpenzi wangu kilo 8.
Kilo nane huyu huyu?
Eh, huyo huyo.
Huyu Damezege alifariki majuzi.
Ndio huyo huyo.
Hii kumbe ndo alikuwa bwana wako.
Ndio.
Leo kafa ndo unaniambia eti ndo namlilia. Ila siku zote hujawahi kuniambia kwa na mpenzi wako kilo nane. Kwa hiyo ndo shoga yangu ndo huyo mpenzi wako kilo nane?
Shoga yangu nikuulize sio kwamba umekuja kunipooza au umekuja kunisema?
Hamna, lakini ukweli uambiwe.
Hata kama.
Basi asifikie mbali.
Haya basi. Kwani wewe shoga yangu zababu mpata wapi?
Kuna mbea mmoja hivi anaitwa Abi. Ndio kanipa umbea wote huo shoga yangu, ndo maana nikaja.
Haya. Alafu yule mbea ipo siku nitamkomesha maana kuta mbea sana mtaa.
Ah, shoga yangu mimi sijui niende.
Haya.
Leo nimekaa peke yangu, nikiangalia mlango uliofungwa, bado nasikia.
Wewe mwanangu Bigi Pola, dada yake Jofu mimi nimemuelewa.
Umemuelewa?
Sema yani mwanangu hapa Jofu, Jofu mimi anankazia. Mimi kila siku namuelekeza mwanangu, niachie dadako huyo, anankazia kazia. Asije anamtaka yeye dadake.
Huyu hapa mimi namwambia huyu. Huyu dadake labda amtaka, manake kila siku namwambia dadako wewe, ndugu yangu anamtaka pale, anasema hamna nini. Sio kwa sababu gani?
Ila labda sija atakuwa anamtaka dadake, yaani hata simuelewi huyu Jofu. Kila siku anankazia dada yake. Mimi namwambia baba, mimi nishamuelewa, lakini kila siku asema eti oh, dadangu mimi sitaki, mimi simuelewi huyu Jofu yani. Yaani mimi nielekeze mwanangu Bigi Pola. Huyu mwanao vipi, mbona mimi simuelewi?
Huyu mizinguzi. Umemwona huyu? Huyu mizinguzi huyu atakuwa dadake anamtaka mwenyewe. Umemwona? Yaani huyu anakubania wewe kisa sio anaona wivu. Yaani
Yaani huyu utakuwa kweli huyu anaona wivu kwa sababu ya kutongoza ajui. Mimi nishamjua huyu hapa Jofu. Au anaona kweli wivu. Alafu mimi nishamuelekeza habari za kuona wivu waache, yeye mtoto wa kiume. Unafanya nini?
Yaani jamaa kwanza huyu hawezi. Kwanza hawezi kutongoza.
Kumbe nao muona mwanangu Bigi Pola.
Hawezi.
Yaani hata kama ukimwambia bwana demu huyu hapo bwana macho mchukue mdogo bunde. Akujua oni na nini anakimbia kimbia.
Shikamoo.
Marahaba dogo.
Ah, nilikuwa namuulizia Chaupele nimemkuta.
Chaupele? Chaupele wewe wa nini?
Ah, wewe ndo rafiki ya Chaupele?
Eh, ndo mimi.
Ah, Chaupele ametoka mamoja, ameenda huko kutembea na marafiki zake. Kwa nini ulikuwa shida na gani? Anza.
Wewe Chaupele wa nini?
Kwa mdogo usiletee bangi zako hapa. Watu wenyewe tumeshavurugwa sawa sawa. Wewe unakuuliza mimi Chaupele nini unaniambia nini?
Wewe mdogo, usilete mambo yako. Wenzako tushavuta mabangi sasa hivi. Wewe kuniuliza Chaupele mimi vipi?
Mdogo unaifaa unaniweza au?
Ya, bigi nakuweza mimi.
Unaniweza?
Wewe unaniweza?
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 Unaniweza? Bigi anakuja. Ai, anza nani kama kweli.
Mwanangu Bigi Pola, mwache huyo dogo. Huyo dogo ana matatizo ya kuigia watu hapa mtaani, sisi tunamjua. Mwache.
Sasa Tufanye kwa ndugu wangu, nenda huko.
mwache.
Watoto kama haya kesi nakwambia.
Mdogo miaisha yule mimi namjua. Yaani umeona yule ndo tatizo lake. Yaani unaongea naye kidogo anataka kukuigia wewe. Mimi nilijua tu kama itatokea mwanangu Bigi Pola. Ndio maana kwanza nikanyamaza sijatia neno. Sababu dogo mimi namjua miayusho.
Sasa hizo bangi zake asiniletee mimi, nitakuja kumuua.
Na mdogo wako sasa namuuliza kama sijui wa nini huyu mdogo.
Mwache na yeye huyo Chaupele akirudi nitamuuliza. Yule rafiki yake yule ana shida naye gani?
Lazima tumuulize kwanza. Huyu madogo kama miayusho hataki kuja hapa maskani, wanaharibu mitungo. Hata ipo yeye na ndugu yake kiziwi hivi. Yaani wewe unaona ukimwongelesha anaongea mambo mengine. Yaani mwanangu Bigi Pola waombe ya siku usikutane nao. Ukikutana nao utakizika.
Umesikia? Awe kiziwi awe bubu, nikutana nao ni mishenyento kwenda mbele.
Ah kweli, shangaa tunamtia mibao na kwa anasikia yule. Poa mwanangu Bigi Pola.
Poa poa.
Baridi.
Sema ule macho ule.
Macho ni
Macho ule, achana naye.
Macho achana naye, macho ni ayusho.
Poa bwana.
Ehe, wewe mtoto njoo kwanza. Kwani wewe hujui kusalimia?
Ah, basi dada, shikamoo.
Marahaba. Alafu wewe si ndio uliniambia kama mashoga yangu ndo mume wake sijui kilo nani? Alafu damu wenzake sio wewe?
Mimi.
Wewe mtoto mbona mbea sana wewe? Utapigwa wewe nakwambia wewe.
Mimi nakwambia ukweli dada yangu.
Ukweli kitu gani? Wewe unataka tugombana na shoga yangu si ndio? Nyie watoto kama nyie ndio kupigwa mwangalie.
Asante. Huyu dada naye nini? Mimi naambia ukweli, yeye analeta ujinga, shauri zake.
Tangu siku